Ugonjwa wa fistula unazidi kuathiri wanawake wengi, hasa wanawake wanaojifungua wakiwa na umri mchanga na wale ambao hupata matatizo wakati wa kujifungua. Maradhi haya huhusishwa na hisia za aibu, kwani yanasababisha kuvuja kwa kinyesi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Muthoni Brenda, ugonjwa huu umekuwa hofu kwa wanawake wengi nchini.
Fistula ni maradhi ambayo hutokea wakati mwanamke anapochukua saa nyingi kujifungua ama anapopata matatizo wakati wa kujifungua. Pia mwanamke anaweza kupata maradhi hayo kama amejifungulia nyumbani. Aidha, wanaojifungua wakiwa na umri mdogo wanaathirika pakubwa kwani sehemu zao za uzazi hazijakomaa. Damaris Marube kutoka kaunti ya Kisii ni mmoja wa wanawake ambao wameathiriwa na ugonjwa wa fistula. Marube alikuwa na umri wa miaka 39 alipogunduliwa kuwa na ugonjwa huo.
Sasa nilikuwa na nini hiyo shida, nikikaa nikifikiria nikisema, Mungu wangu, nani atatokea nisaidie na hii ugonjwa? Na mimi sikujua hii ugonjwa ni ugonjwa gani.
Aidha, maradhi hayo yalimfanya aishi maisha ya upweke kwani hangetangamana na wenzake bila wao kulalamikia harufu iliyotokana na kuvuja kwa kinyesi.
Letea shida kila saa, kila saa nilikuwa naoga. Ukitoka kidogo hivi lazima uoge. Hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine.
Daktari maalum wa upasuaji wa ugonjwa wa fistula, Daktari John Omboga, alieleza kuwa kuna aina nyingi za ugonjwa wa fistula.
We see different types of women, different types of conditions presenting.
Aidha, Omboga alihamasisha madaktari wa upasuaji kuboresha viwango vyao vya elimu ili kuhakikisha kuwa wanakabili aina zote za ugonjwa huu.
So the continuous training of surgeons is important to give the surgeons the necessary skills required in handling all of these types of cases.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Fistula Foundation Nelson Musa, wanawake hasa kutoka vijijini hawafahamu athari za ugonjwa wa fistula au jinsi wanavyoweza kujikinga.
We have trained over 11 fistula surgeons, and we continue to train.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.